Katika kuendeleza tasnia ya zao la parachichi hapa Tanzania, Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania imetoa mchango mkubwa. Kwanza ni kufungua masoko ya parachichi katika nchi mbalimbali. Tayari tumesha sajili makampuni 15 kwenda kufanya biashara ya parachichi Afrika Kusini, lakini pia tumesajili makampuni mengine 18 kwenda kufanya au kuuza parachichi nchini China, na tayari makampuni 7 yameshaanza kupeleka parachichi au kusafirisha parachichi katika nchi ya China. Pia soko la Ulaya, nchi za Jumuiya ya Ulaya wameonyesha wanataka kuimport au kuingiza parachichi kutoka Tanzania. Kwa maana ya kwamba ilimradi tu kwamba parachichi hizo zisiwe na wadudu wale wanaitwa nondo wa matunda, yani fourth codling moth. Kwa hiyo mamlaka tayari tumeshafanya operation maalum katika mashamba mbalimbali, hasa mashamba ya parachichi katika nyanda za juu kusini, ili kubaini na kudhibiti nondo wa matunda ili kuingia kwenye soko hilo. Na mpaka sasa hivi tayari tumesha fanya survey ya eneo la takriban ekari 1000. Lakini pia ili kuhakikisha kwamba parachichi hizi zinapoenda kwenye masoko hayo zinakidhi ubora, kuna mambo mbalimbali tunafanya. Moja ni kutoa mafunzo namna ya kudhibiti visumbufu mbalimbali kwenye mashamba ya wakulima. Hiyo ni moja. Ni mojawapo ni kitu ambacho tunafanya ili parachichi ziwe bora zikakidhi viwango. Lakini pili, tunafanya upimaji wa kiasi cha wanga, yani dry matter content, kabla parachichi hizi hazijavunwa, ili kuhakikisha kwamba parachichi hizo zinaenda kukidhi viwango ya mahitaji ya masoko ya parachichi hizo. Na hiyo inaenda sambamba na ukaguzi wa mara kwa mara kwenye mashamba ya wakulima, lakini pia na sehemu za kufungashia, ile nyumba za kufungashia, yani pack houses, huwa tunafanya hivyo ili kuwasaidia, ili kuhakikisha kwamba parachichi zinazoenda zinakuwa na ubora unaohitajika. Lakini pia tunatoa viuatilifu ya ruzuku. Kwa hiyo tumekuwa tukitoa viuatilifu vya ruzuku hasa copper sulfate na kuisambaza kwa wakulima ili kuenda kudhibiti magonjwa na kuimarisha maganda ya matunda ya parachichi. Parachichi ambazo hazijanyunyiziwa kiuatilifu cha copper sulfate, mkulima akivuna unakuta unapoteza kama 10% hivi ya mazao, lakini ukinyunyizia kiuatilifu hicho kinaenda kuimarisha lile ganda na parachichi inaweza kusafiri vizuri kutoka mashambani mpaka kufika kwenye soko hitajika. Kwa hiyo hiyo pia ni kazi ambayo inafanywa na TPHPA. Kwa hiyo pamoja na ufunguaji wa masoko, utoaji wa mafunzo kwa wakulima pamoja na maafisa ugani, lakini pia na utoaji wa viuatilifu, hizo ni shughuli ambazo tunafanya katika kuhakikisha kwamba parachichi za Tanzania zinaenda kukidhi viwango ya masoko huko mahitaji ya masoko kwenye nchi mbalimbali. Na hatujaishia hapo, bado tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa utafiti ili kuhakikisha kwamba viuatilifu mbalimbali vinaenda kuondoa visumbufu mbalimbali vya kwenye zao la parachichi. Lakini pia tunatoa huduma, Mamlaka ya Afya Mimea na Viuatilifu Tanzania inatoa huduma za unyunyiziaji wa viuatilifu kwenye mashamba ya wakulima kwa kutumia teknolojia ya drones.
Wapo wakulima ambao wana mashamba makubwa, na sio rahisi kunyunyizia viuatilifu kwenye mashamba hayo kwa kutumia vinyunyizi mbeleko yale mabomba. Kwa hiyo huwa tunapeleka drones. Kwa hiyo drone inaweza kutoa huduma ya kunyunyizia viuatilifu katika eneo kubwa, na kwa kufanya hivyo, kwanza tunapunguzia gharama wakulima hao, lakini pia matumizi ya viuatilifu yanakuwa yenye ufanisi mkubwa. Na kwa kufanya hivyo tunaongeza tija, nachangia katika kuongeza tija, na kwa sababu zao la parachichi limeajiri vijana wengi sana, wengi sana, wengi wanafanya kazi kwenye zao la parachichi, kuanzia kufanya ubebeshaji wa miche, ni grafting. Kwa hiyo ni zao ambalo linaleta tija kubwa, na kwa maana hiyo lina mchango mkubwa sana katika uchumi wa nchi yetu.
Kwa majina naitwa Habakuki Alphonse Mbanzi, ni kiongozi wa Packhouse, ni floor manager wa Packhouse, lakini tuna shamba pamoja na Packhouse ambayo kiujumla tunafanyia kazi. Lakini kwa mashamba haya na shughuli ya Packhouse inaunganisha mashamba tofauti tofauti ambayo tunafanya nayo kazi. Baadhi ya mashamba ambayo tunafanyia kazi, kuna shamba la Rutuba, kuna Tanzavo, kuna Silverland na Kibidura, pamoja na wakulima wadogo ambao wanatuzunguka ambao tunafanya nao kazi. Na kwa kawaida tunapokea kwa siku matunda wastani wa tani 20 na kuendelea ambazo tunaendelea kufanya nazo kazi kwa siku moja. Lakini kadri matunda yanavyozidi kuongezeka ndivyo tunavyozidi kupata tani nyingi kwa siku. Lakini kwa mitambo ambayo tulionayo kwa siku tuna uwezo wa kupaki baada ya masaa 8 kontena moja kwa siku moja. Soko la India tunapeleka matunda yetu, na soko la Ulaya tunapeleka matunda yetu. Kwa soko la Ulaya inatumika siku 40 mpaka kontena inafika pale, lakini kwa soko la India inatumia siku 7 mpaka inafika.
Kwa jina naitwa Yoel Ngoji, mimi ni meneja wa shamba la USA Limited. Shamba hili ni shamba lenye ukubwa wa hekta 68, linajihusisha na kilimo cha parachichi, na aina ya parachichi tunayozalisha hapa ni Hasi pamoja na Kameni. Kwa sasa hivi hatuna wadudu wote ambao wanatusumbua, kwa sababu kwanza tuna mitego ambayo tumeweka shambani. Hii mitego inasaidia kwa kukamata wale wadudu, na hii inatusaidia sisi kuwa na maamuzi. Tunapokuwa tumekamata wale wadudu, inatusaidia kuwa na maamuzi kama kipindi hiki tunahitaji kupiga dawa au hatuhitaji. Kwa mfano kama kwa mitego ya FCM, kipindi matunda yamekuwa makubwa, tunahitaji kwenye mtego tupate wadudu kuanzia watano. Tukipata kuanzia watano, hii inatuguide sisi kuweza kupiga dawa. Lakini kitu ambacho tunashukuru kwa sasa hivi, toka tuanze kutumia hii mitego, unaweza kupata kwa ule utaratibu wetu wa kufanya scouting kila wiki. Kwa kila wiki tunafanya scouting kuangalia kiwango cha hawa wadudu. Kila tunapofanya, asilimia kubwa tunakuta kwenye mtego kuna sifuri, kwa kiasi kwamba wadudu hawa FCM wamepungua kiasi kwamba tunaweza tukamaliza hata miezi 6, unaanza mpaka unafikia kuvuna haujapiga dawa. Kwa hiyo hii mitego imetusaidia sana. Na vile vile kwenye fruit fly, na hapo tuna mitego ambayo tumeweka shambani. Kwa hiyo hii mitego inatusaidia pia, kila tunapokuja kila wiki kufanya scouting, tunaangalia ni kiwango gani cha wadudu. Kwa fruit fly tukipata 10 kwenye mtego, hii inatusaidia kufanya maamuzi kama tunapiga dawa. Lakini kitu ambacho tunashukuru pia kwa sasa hivi tuna muda mrefu, tunakaa miaka miwili hatujapiga dawa, ni kwa sababu hawa wadudu wamepotea kabisa hapa shambani, hatuwaoni tena, na shamba letu imeendelea kuwa safi na matunda tunayotoa tunatoa matunda ambayo kwenye ubora.